Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Huyu mwanasheria inaonyesha kwamba alikuwa anaelezea hali mbaya sana juu ya katika mkoa wa Arusha juu ya gonjwa hili la corona. Na wakati hana mamlaka ya kueleza lolote juu ya ugonjwa huu kuhusiana na maelekezo yaliyotolewa na viongozi. Ni mkoti moja kwa moja maneno aliyoweza kuyazungumza jana. Ukweli ni kwamba, na niseme bila kuficha, hali ni mbaya kwa Arusha. Hali ni mbaya, aliweka msisitizo. Na ndugu waandishi, nyinyi lazima mfike mahali mweke miguu chini, mseme ukweli, ili wananchi, serikali na kila anayehusika atambue kwamba tupo katika hali mbaya ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuchukua hatua. Mkirudi nyuma na kuogopa kusema, tutazikana. Mwisho wa kumnukuu wakili Albert Gaspar Msando. Hali hii ilitoa wakati mgumu wakati anazungumza na waandishi wa habari kwa wananchi waliokuwa wanasikiliza. Na kauli hii aliitoa wakati anatoa vifaa vya kujikinga na haya maradhi ya corona katika wakati akabidhi katika eneo la Kaloleni katika ofisi za chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha. Aidha, ikumbuke kwamba serikali ilitoa maelekezo kuwa wenye mamlaka ya kutoa taarifa juu ya ugonjwa huu wa corona ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Mganga Mkuu wa Serikali. Hili ni tamko ambalo kila mwananchi analielewa na anatakiwa aliheshimu. Wakati huo huo, jana tarehe 29 mwezi wa 4 tulimkamata mtu mmoja aitwaye Agnes Ndimu Shinji mwenye miaka 49, na huyu ni mkazi wa eneo la Lemala hapa mkoani Arusha, na yeye alikuwa na tuhuma za kusambaza taarifa za uongo katika mitandao. Hali halisi ni kwamba tarehe 9 Aprili mwaka 2020 mtuhumiwa huyo akitumia group la WhatsApp liitwalo Football for Life alituma taarifa kwamba mtangazaji wa TBC1 aitwaye Gloria Michael amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa corona, kitu ambacho hakikuwa kweli. Na wewe tupo pamoja katika mapambano ya gonjwa la corona, tafafanue kama ni sheria au ni maelekezo. Mapambano
Kamanda, lakini hapo
kamilika, utajua ni nini kilichokuwa kimebakia kwa maelezo yangu haya niliyotoa.
Itachukua muda gani labda?
Ninachoahidi ni kwamba tulichobakisha katika upelelezi tutakamilisha leo, na kama tutakamilisha ndani ya muda wa kazi tutamfikisha mahakamani. Kama tutakamilisha baada ya muda wa kazi, taratibu nyingine za kisheria zitafuatwa.
Swali langu ni kwamba hili linaloendelea pia sasa hivi kuna maneno ambayo yanaonekana kwamba ni swala la kisiasa kwa watu wa Arusha.
Mimi binafsi kama afisa wa polisi siwezi kujiingiza kwenye mambo ya kisiasa. Swala linalotuhusu na ambalo tunalifanya ni upelelezi dhidi ya kitendo alichokifanya Albert. Kama kuna mambo ya kisiasa hayo sipo tayari kuyazungumzia na siyafahamu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.